Samuel ndiye ameleta patanisho leo.
Please enter your password followed by the pound.
Kwa hivyo naomba Samuel tafadhali uweze kushika simu yetu ili tuone vile tunasaidia kesi yako asubuhi ya leo katika kitengo cha patanisho this morning.
Thank you.
Hello?
Hello?
Samuel,
Yes.
unaweza ongea kwa sauti hiyo simu yako na kupata kwa umbali, hebu weka karibu na mdomo.
Hello?
Unanipata?
Nakupata vizuri kabisa.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea kati yako na mke wako?
Ilikuwa siku moja, unajua mimi nafanya kazi ya potapota.
Ongea kwa sauti bwana Samuel.
Nafanya kazi ya potapota
Unafanya kazi ya boda.
ya pikipiki Kakamega. Sasa kutoka huko siku moja jioni, hii ilikuwa wakati wa timu ya Manchester City kukutana na Real. Nikakuja nikaambia mke wangu nitaenda kuona mpira kidogo kwa TV hapa Matia. Sasa wakati nilimwambia hivyo, akasusa, akaanza kususa, akaanza kuongea maneno, na hapo tukaanza kukosana na yeye kidogo. Sasa mimi nikasikia maneno imeisha, mimi nikatoka asubuhi tena nikaenda kazi, kurudi nikapata amefunga vitu ameenda.
Yaani mlikosania kwamba ulichelewa nje wakati ulikuwa umeenda kuona mpira ama nini? Sijakuelewa.
Tulikosana kwa sababu hakutaka niende nione kitu mambo ingine ati kuchelewa.
Hakuwa anataka uende uone mpira.
Yeah, sasa hiyo ndio ikaleta shida na mambo.
Kwani hiyo ndio ngoja kidogo, hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza nakataa wewe uende kuona mpira.
Huwa nikienda lazima tulete ugomvi kidogo. Kwa sababu mimi kama hizi vitu vingine sinywaji hata kama pombe.
Bwana Samuel, unaongea kwa sauti ya chini sana, sikusikii. Nang'ang'ana sana kukusikiza. Naomba ongee kwa sauti ya juu.
Wanasema hiyo ndio ilifanya tukosane na yeye, akaenda mpaka saa hii. Sasa tunaongeanga tu kwa simu, nikimtumia message ananijibu, lakini sasa kurudi imekuwa shida.
Sasa unajua nini bwana Samuel, eh? Unajua tumekuwa na patanisho nyingi sana hapa Radio Jambo, eh?
Yeah,
Na nikipiga hesabu hakuna vile mke wako anaweza kuwa aliondoka tu kwa sababu ya hiyo mambo ya kutotaka uende kuona mpira. Na mmekaa kwa ndoa for 13 years.
yeah.
13 years alafu ati siku moja tu ameamua kuondoka kwa sababu amekataa uende uone mpira.
Unajua yeye huwa hapendi
Mimi nataka uniambie ukweli, ulifanyia mke wako nini? Kama wewe unabugia pombe niambie. Kama uko na mipango za kando niambie. Hii mambo ya mpira ni kizingizio. Just tell me the truth.
Pombe zikuna hata kumpikia simu atakwambia pombe zikuni mimi ni mtu wa kanisa.
Umepotea tena kwa simu yako. Sijui kama simu yako niko na shida.
Nasema pombe hata mimi sikunywi pombe, hata ukimuuliza atakwambia mimi ni mtu wa kanisa.
Hiyo simu yako inasumbua bana.
Samuel, simu inasumbua. Sijui umeenda wapi tena. Sasa hii imeanza kugwaragwara.
Hapo halo
Simu inasumbua, tukusikii vizuri.
halo hapo
Bado.
halo halo halo,
Ongea tu.
nasema mimi pombe situmiangi pombe. Sasa ndio watu ukimpigia simu atakwambia situmiangi pombe mimi. So tunapanga tu na ugomvi ya nyumba kama kawaida, tuna kila kitu kukutana hata na yeye.
Kuna vile hii simu yako umeweka speakerphone. Toa speakerphone tafadhali. Toa speakerphone. Umetoa?
Halo,
Toa speakerphone alafu weke hapo mouthpiece karibu na mdomo.
unanipata vizuri sasa?
Bado toa hiyo speakerphone. Kama umeweka speakerphone toa. Toa tafadhali. Umetoa?
Nimetoa. Halo?
Weka tu simu kama kawaida vile unaweka kwa mdomo. Umeweka kwa mdomo?
Halo?
Unaona sasa tunakupata.
Halo, unanipata?
Sasa tunakupata. Kwa hivyo
Okay, sasa nilikuwa nasema situmiangi hata pombe, niko tu mtu wa kanisa.
Wewe ni mtu wa kanisa. Okay. Na pia una mipango za kando.
Mpango ya kando sina, ni pikipiki tu kunini kuzunguka tu naye nikitafuta kazi, si ati mpango ya kando niko naye.
Na pia hujawahi kumpiga ama kupiga mke wako.
Hasijawahi mpika hata tu kupikana hii hata tu.
Kwa hivyo hii mambo ya mpira ndio imefanya akaenda.
Hiyo ndio ilifanya juu, na ukienda kuona mpira unajua inakuanga saa 4 unarudi saa 7 usiku.
Okay, wacha nimpigie simu, nikipata ni mambo mengine tutakosana. Kwa hivyo mimi
Ni sawa. Hautapata.
nimekuuliza hayo mambo yote. Kwa hivyo nikipata ni mambo mengine itakuwa ni shauri yako, sawa?
Ni sawa.
Aya, usibadilishe simu, usiweke speakerphone tafadhali. Weka simu vile umeweka sasa hivi. Nikipata mke wako umuombe msamaha ama muongee na mmalize, sawa?
Yeah. Ni sawa.
Aya, na nimeona umenipatia namba nyingi hapa, sijui nipige gani. Kuna namba yake hii ya kwanza hii.
Hiyo ya kwanza hiyo. Hizo mbili ni zake.
Hizi mbili ni zake.
Hizo mbili ni zake hizo mbili.
Kwa hivyo nianze na hii ya kwanza eh? Aya, usikate simu, nampigia baada ya dakika.
Yeah.
Tafuta Masi sasa hivi
Please enter your password followed by the pound.
ili tuweze kusikia yosemaje na tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu ambaye anaitwa Samuel.
Thank you.
Yeye anasema eti mke wake alikataa aende kuona mpira na hapo ndio shida ilitokea. Na mmekaa kwa ndoa for 13 years. Sijui kama ananichenga, kuna mambo mengine mambo iko vipi? Hello, Masi.
Yes.
Habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Naijua.
Sasa kuna mzee wako ndiye ametutumia SMS hapa. Na anasema ulitoka nyumbani, kwa hivyo alikuwa naomba tumpatie nafasi kama mnaweza elewana ili urudi nyumbani, lakini unajua hatujaelewa ni nini iliwakosanisha, ni nini ilitokea.
Mambo ya Samuel ni magumu. Sasa yeye mtu kama anaweza dharau wazazi wako.
Ni mtu ambaye amedharau wazazi wako.
Yeye hataki kufanya kazi, mara pikipiki inamsumbua. Ayo, ukiongea kitu kidogo anakugonga.
Pikipiki hataki kufanya kazi, kitu kidogo pia anakupiga. Anakupiga. Na hii imekuwa mazoea ama alifanya mara moja tu.
Ni mazoea ya wazazi wake ndio hao, kila siku ni kelele, wakilewa ni wewe. Sasa hata ukai na amani. Mimi nilichoka.
Ulichoka.
Mimi nafanya kazi ya biashara, ukiuzia wanaume akimpata hapo mara mbili anakutongoza. Mimi nilichoka na yeye, sitaki mambo yake.
Yaani anakushuku pia.
Sasa wewe ukifanya biashara utauzia wanawake peke yake.
Okay, Bwana Samuel.
Yes, Mr. Gidi.
Unaona sauti yako imebadilika. Sauti yako imebadilika kwa sababu ukweli imeanza kuonekana. Ulikuwa unaongea kwa sauti tofauti, sasa unasema yes Gidi.
Yes.
Eh? Samuel,
Hello? Yes.
unanisikia kweli?
Nakusikia.
Umesikia vile mke wako amesema?
Nimesikia.
Na nilikuuliza, nikakuuliza vizuri, ulikuwa unampiga? Hiyo ndio swali ya mwisho ambayo nimekuuliza. Nimeanza na ulikuwa na mpango wa kando, ulikuwa unawajibika pale nyumbani, ulikuwa unampiga?
Mr. Gidi.
Eh?
Mr. Gidi.
Eh?
Huyo mke wangu sijawahi mpika mbele ya Mungu kabisa, sijawahi mpika hata kumkomba.
Yuko hapa
Wazazi wangu ndio wanampika vita, lakini sio mimi.
Aya, hebu muulize, yuko hapa kwa line. Hebu ongea na yeye. Ongea naye.
Hello babe.
Hello.
Hello babe. Hello?
Nasikia wewe ongea.
Haki, naomba tu urudi basi, nakupenda mami. Unajua mimi kama hata nimekukosea, nimekiri makosa yangu, lakini naomba tu urudi tukae na wewe pamoja. Tulee hawa watoto.
Wewe nikitoka huko uliniambiaje?
Sina amani kabisa. Wakati ulirudi, uliona tuliongea na wewe vizuri.
Sasa una amani, uliniambia nikitoka huko niende na niende, na hutawahi nitafute siku nyingine, hata utawahi nipigia simu. Si uliniambia hivyo? Uliniambia kitambo ulipe mahari nitakuwa naota.
Na wakati umerudi nilikwambia ama
Sasa wewe watu bibi mwingine mwenye unaweza lipia mahari.
Usiongee hivyo. Unajua watoto ndio wana feel vibaya. Lakini si hata nini.
Nitakujia watoto wangu, lakini mimi huko kwenu mimi nimetosheka.
Mi naomba tu hata kama ungesema tutafute basi mahali pa kukaa, kama wazazi wangu wamekulemea na maneno, tutafute mahali pa kukaa alafu tuishi, tuendelee kuishi maisha tulikuwa tunaishi kitambo. Kwa sababu hata mimi sina amani.
Wewe vile nilikuwa kwa madhe nikakwambia kuja waambie madhe makosa yangu.
Unajua tu vizuri
Uliniambia nini? Huwezi kuja huko.
Nilikuambia nakuja ukanipiga.
Uliniambia hivyo.
Nilikuambia nakuja ukaniambia unakuja huku.
Nilikaa huko wiki ngapi nikikwambia kuja tengeneza maneno ukakataa. Ukaniambia huwezi kuja kwa madhe. Si uliniambia hivyo?
Huwezi kuja kwa siwezi kuja kwa madhe mikono mbili. Si nilikuwa natafuta vile ninaweza kuja huku.
Au kutaka kukuja. Sasa mimi saa hii mimi nilichoka na huko kwenu.
Wewe basi nipangie basi nikuje.
Sitaki hata na mastori mingi.
Nipangie siku nikuje nione madhe tuongee basi. Kuliko kutengana.
Wewe ulichelewa, mimi nishatoka huko, yuko kwa madhe niko Nairobi.
Sioni maana ya kutengana.
Masi unasema hauko nyumbani, uko Nairobi.
Mimi nilitoka, nilimbembeleza kuja tengeneza maneno hakutaka. Aya, mimi mwenyewe nilifanyia operation huko kwao. Kila saa mkikosana na kutusi vile wewe huwezi jifungua, wewe ni mgonjwa, unafura miguu, sijui nini nini, vitu mingi tu, na yeye ndiye alifanya nikapata hizo operation.
Kwa hivyo ni huyu Samuel amekuwa akikutusi.
Ni huyo na wazazi wake. Sasa wewe mwenyewe unakaa bila amani.
Na yeye pia ndiye amekuwa akikupiga.
Ye mmoja huyo akitoka asubuhi akirudi ni kelele, amefura. Unapika chakula niwekee mtu hapa anakuachia hapo kwa meza anaenda kulala. Hiyo ni madharau gani?
Na Samuel mwenyewe anasema yeye hajawahi kukupiga.
Yeye ni muongo sana, anajidanganyisha juu ako kwa redio.
Sasa Samuel
Haya, muulize miaka 30 unaweza kaa na bibi bila kupeleka mahari.
hata mahari hajapeleka.
Tena ananiambia ati hiyo ni ndoto, kama nitaona ng'ombe ikienda kwetu nitakuwa na watu.
Alikuambia hivyo?
Aliniambia hivyo.
Samuel,
Yes.
mbona umenyamaza?
Kinyamazi, nasikia jenye anaongea.
Unajua wewe sasa kukusaidia na kuwa ngumu kwa sababu ulianza kwa kunidanganya.
Kuna maneno mengi Mr. Kitu unajua siwezi kuongea kwa sababu kuna maneno mengi anakudanganya. Mimi napenda Masi kabisa na tena mimi ndio nakuanga upande wake wakati vita zinazuka hapa.
Kwa hivyo nakuuliza Samuel, kwa Samuel.
Lakini kwa sababu ameongea mengi sina vile ninaweza fanya.
Samuel, wacha nikuulize mara nyingine tena.
Yes.
Umewahi kumtusi mke wako?
Sijawahi mpika hata mbele ya Mungu kabisa.
Na
Sijawahi pika huyo msichana. Hata venye ametoka saa hii sikupika yeye, sikukusa yeye mkono wangu.
Masi, kwa hivyo wewe ndio unatudanganya?
Sasa naweza sema uongo mimi kweli?
Anasema mambo ya uongo, lakini ni sawa tu, Mungu anajua.
Naweza sema uongo, muulize nilishailazwa Kenyatta juu ya hizo makelele zao na mamake. Na walinivamia wote wawili na mamake wakanigonga.
Mpaka ukalala.
Nikaenda mpaka Kenyatta Hospital nikatibiwanga huko. Sasa anasema hapo uongo, mwambie akae, mimi sitaki mambo yake.
Okay, kwa hivyo way forward wewe hutaki mambo ya Samuel tena.
Alafu anakaa akituma mamessage vile anataka kujinyonga, anataka kupea watoto sumu.
Samuel.
Kila tu siku mpaka usiku saa 8 usiku anatumia mpaka mama yangu. Yaani hata hizi ogopa madeni.
Samuel, hiyo ni maneno gani?
Madeni anapewa hata heshima.
Hiyo ni maneno gani unatuma messages kama hizo?
Hakuna message nimetumia mama yake. Mimi nimetumianga pia message hata si za matusi ama nini. Yeye ndiye amenitusingi tu, lakini mimi message zangu ni za kumwambia turudi tukae na watoto.
Ati anataka kujinyonga, ati mara anataka kukoroga sumu nipee watoto. Sasa hiyo ndio nini watoto wako wenyewe.
Okay, kwa hivyo sasa msimamo wako wa mwisho Masi ni kwamba wewe hautaki kurudi kwa Samuel, eh?
Ai, mimi sikuji huko, mimi nimechoka, nitakujia tu watoto wangu.
Utakujia watoto, eh?
Sasa ile siku nilitoka huko anachapa watoto juu ati mimi nimetoka. Sasa watu walikuwa wamekosa nini? Hao ndio walikuwa wameniambia nitoke.
Inaonekana nyinyi kupatana sasa hivi itakuwa ni vigumu kwa sababu kila mmoja tayari ana msimamo wake. Hata ingawa Samuel anasema ati yeye anakupenda bado, lakini wewe inaonekana bado haujapona. Kwa hivyo tuseme Samuel,
Sasa Gidi,
Yes.
nataka kumaliza patanisho. Kwa hivyo sitaki kesi nyingine tena.
Unataka kusema nini Masi?
Mimi Samuel yeye nilijaribu sana kuja nyumbani, alikataa. Sasa hata hizi ongea na baba yangu, alikosea baba yangu.
Kwa hivyo wewe unatakaje Masi? Kwa sababu nataka kumaliza patanisho, unatakaje?
Aimwambie tu atafute mwingine.
Atafute mwingine. Huo ndio msimamo wako wa mwisho eh? Haya, Samuel,
Yes.
umeambiwa utafute mwingine. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Masi tukimaliza patanisho, tafadhali mwambie.
Mimi nitaambia tu Masi, tumetoka na yeye mbali na tumeteseka na yeye. Nilikuwa naomba tu atulie roho.
Mwambie, si yuko hapa kwa line. Samuel,
Yes.
Masi yuko hapa kwa line. Kwa hivyo ongea na yeye ni kama mtu ambaye yuko karibu. Muongee na yeye directly.
Halo mami. Halo?
Wewe niite jiva.
Halo babe. Mimi nilikuwa naomba tu tafadhali, kama unapenda, mimi sina nia ya kuoa kitu mwingine, na ni hasira inafanyanga mtu anachanganyikiwa. Urudi tu tulee pamoja na wewe watoto. Mimi sitaoa kitu mwingine na sina nia ya kuoa kitu mwingine.
Wewe unajifanya mpole ndani ya redio huku nigonga na kijiko ya mandazi wewe.
Tafadhali nakuomba. Hiyo tu ndio maneno yangu ya.
Unigonga na kijiko ya mandazi alafu nadanganya hapa hatujai nigonga.
Haya, Masi, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Samuel tukimaliza patanisho?
Mimi namwambia tu atafute msichana mwingine na amlinde asifanye vile alinifanya mimi. Juu akimfanya hata kaa na mtu. Ni hivyo tu.
Haya, ni hivyo tu. Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Poleni sana kwa hayo mambo yote ambayo mnapitia eh? Asante.